Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Kitu ambacho Chief Prosecutor wa ICC anatakiwa kujiridhisha nacho ni je, hizi taarifa kama ni za kweli zina constitute hayo makosa dhidi ya ubinadamu? Kama ni za kweli, je, zina constitute makosa ambayo yakipelekwa ICC, ICC itakuwa na mamlaka ya kuyasikiliza, ya kuyashughulikia. Kwa kitu cha kwanza anachofanya baada ya kupokea taarifa, anafanya uchunguzi wa awali, anafanya preliminary examination ya hizo taarifa. Halafu hatua ya pili, baada ya preliminary examination, kama akiridhika kwamba hizi taarifa ni matukio ambayo yana constitute crimes against humanity, makosa dhidi ya ubinadamu, hatua ya pili anayoifanya ni kufanya uchunguzi rasmi, kufanya investigation. Akishafanya uchunguzi rasmi, akaridhika kwamba kweli kuna makosa dhidi ya ubinadamu yamefanyika, hatua ya tatu ni kwenda kuomba ridhaa ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ni mahakama ya jinai ya Umoja wa Mataifa kwa maneno mengine. Na ili kesi ifanyike, lazima United Nations Security Council itoe ridhaa yake. Sasa hicho ni kizingiti kirefu sana. Watu wanaweza wakaelewa, kama hawaelewi watasema Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lina wajumbe 15 tu, na katika hao wajumbe 15, wajumbe watano, nchi wanachama watano zinaitwa ni wajumbe wa kudumu wa Baraza la Usalama. Mataifa makubwa ya dunia hii ni wajumbe wa kudumu wa Baraza la Usalama: Marekani, Uingereza, Ufaransa, Urusi, China. Kati ya hao wajumbe wa kudumu watano, mmoja akiweka kura ya hapana, kura ya turufu, veto, basi kesi haiendi mahakamani. Kwa lazima ili kesi iende mahakamani, isikilizwe na ICC, lazima kuwe na a unanimous decision au acquiescence au kuridhia kwa ukimya kwa hao wanachama watano wa Baraza la Kudumu la Usalama la Umoja wa Mataifa. Mmoja akiweka hapana tu, hakuna kesi, haiendelee. Kwa hiyo sio kitu rahisi sana, kwa maana kwamba mahakama hii ni mahakama ya dunia inayoshughulikia makosa makubwa ambayo yanatambulika na jumuiya ya kimataifa, yanatambulika na jumuiya na sheria za kimataifa. Sio kila kosa ni kosa dhidi ya ubinadamu. Sio kila mauaji yanayofanywa na serikali ni mauaji yanayo constitute crime against humanity. Ili ya constitute crime against humanity, kama nilivyosema awali, lazima yawe widespread, Yawe ni mengi, yawe ya mara kwa mara, lazima yawe systematic, yaelekezwe kwenye kuwe na sisi. Ukiangalia tu hivi nani anayeumizwa hapa? Mbona ni watu wa aina fulani tu, na yawe yamelengwa kwa watu. Hiyo kitu nayoita kikundi cha watu kinachotambulika, an identifiable group, ni muhimu sana, kwa sababu sio kila mauaji ni mauaji ya dhidi ya ubinadamu kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Na vile vile sharti la nne, lazima makosa ya aina hiyo yafanyike kwa sababu zilizotajwa za kisiasa, za kidini, za kiutamaduni, jinsia, vitu vya aina hiyo. Kwa sababu tukisema kila mauaji ambayo yanafanyika yapelekwe ICC, kutakuwa na makesi kwa mamilioni, haitaweza kufanya kazi. Kwa hiyo yale masharti ni muhimu sana. Unapopeleka malalamiko, lazima uangalie kwamba haya malalamiko yako katika hizo kuta nne za masharti yaliyowekwa na mkataba wa Rome. Na chief prosecutor anahitaji kujiridhisha, kufanya uchunguzi wa awali, kujiridhisha, je, hii kama ni ya kweli haya yanaangukia katika ibara ya 7 ya mkataba wa Rome? Kama ni ya kweli yanaangukia mkataba wa Rome, ibara ya 7, then anafanya nini? Anayafanyia uchunguzi rasmi. Lakini uchunguzi peke yake, hata kama ni wa kweli, hautoshi mpaka aende kwenye nini? Kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa apate ridhaa. Akishapata ridhaa, ndio anaweza akaenda sasa mahakamani akafungua kesi. Kesi zinafunguliwa na chief prosecutor na zinaendeshwa na chief prosecutor pamoja na member states, pamoja na nchi wanachama. Kwa hiyo hizi hatua ni muhimu, haya masharti ni muhimu. Kuna kingine ambacho nafikiri vile vile ni muhimu watu wakakielewa. Mkataba wa Rome kwenye ibara ya 17 nafikiri unazungumzia kwamba makosa ya aina hii yanatakiwa yawe na uzito wa kutosha, yawe na sufficient gravity. Sasa what is sufficient gravity? Ni watu wangapi inabidi wauawe ndio useme kwamba mauaji haya yana constitute crimes against humanity kwa mujibu wa mkataba wa Rome? Inabidi watu wangapi wawekwe kizuizini au wateswe, wanawake wangapi, watu wangapi wabakwe, ndio useme kwamba haya makosa ni sufficiently grave ili kuiwezesha ICC kuyashughulikia. Sasa kuna kesi nyingi sana zimesha kwenda katika ICC tangu imeanzishwa, na katika kesi hizi ICC imetoa tafsiri ya hilo neno sufficient gravity, uzito wa kutosha, na imesema hivi: ili utambue kwamba hili kosa lina uzito wa kutosha, kuna vitu vya kuangalia. Namba moja, angalia quantity, angalia idadi ya victims. Obviously kama ameuawa mtu mmoja na serikali ni tofauti na wakiuawa 1,000. Kwa criteria ya kwanza unaangalia quantity ya hilo kosa. Criteria ya pili unaangalia quality. Hili kosa limefanywaje? Kwa mfano, serikali inapopeleka wanajeshi kwenda kuua raia wasiokuwa na silaha kwa sababu tu ni wapinzani wake wa kisiasa, kwa sababu ni ya rangi yao au dini yao au jinsia yao, unapeleka watu waliofundishwa kupigana vita kwa kutumia silaha, unawapeleka kwenda kuua watu wasiokuwa na silaha. Quality ya lile kosa.
Limefanyika katika mazingira gani? Ukatili kwa mfano, unaangalia hizo aggravating factors, mambo yamefanywa bila kujali watoto, wanawake, bila kujali wazee, bila kujali hizo nini, unaangalia quality. Hiyo ni criteria ya pili. Ya tatu, mahakama imesema lazima uangalie vile vile huyu aliyeyatenda ni wa aina gani. Serikali inapotenda makosa ni tofauti mkuu wa kituo cha polisi Mwananyamala akitesa watu ni tofauti na IGP mkuu wa jeshi la polisi akiamuru watu tesa yule, kamata yule, ua yule. Rais akifanya kosa la aina hiyo ni tofauti na mtendaji wa kata au DC akifanya kosa la aina hiyo. Kwa unaangalia aina ya huyo mlalamikiwa, kwa maana kwamba aina ya mlalamikiwa inaongeza uzito au madhara ya kosa. Kwa hiyo kwa makosa ambayo tumeyapeleka, tunasema kwamba mahakama iangalie idadi ya watu walioumizwa, waliokufa, waliouawa, waliojeruhiwa, waliopotezwa, waliotekwa nyara na kupotezwa, waliowekwa vizuizini bila sababu, waliovurugiwa mali zao, waliokuwa persecuted kwa misingi hii ya kisiasa. Angalia hao kwa idadi. Pili, angalia matendo yenyewe. Watu wamepigwa risasi, watu wametekwa, wamepotezwa, watu wamekatwa mapanga kama Alphonse Mawazo na Godfrey Luena yule diwani wetu wa Ifakara. Angalia hiyo aina ya makosa yaliyofanyika. Watu wameteswa kwenye vituo vya polisi, watu wamepigwa risasi barabarani, wengine wameuawa wakiwa kwenye sehemu za ibada. Angalia quality ya makosa. Na vile vile tumeiambia ICC, angalia wahusika. Haya makosa yametendwa na wahusika wa aina gani? Tumeweka taarifa nyingi sana za matukio mbalimbali, za kauli mbalimbali za viongozi wa serikali akiwemo rais. Itakapofika mwaka 2020 tutakuwa tumemaliza upinzani. Kauli yake siku ya miaka 39 ya kuadhimisha kuzaliwa kwa CCM mwaka 2016 Singida, kwenye televisheni kabisa. By 2020 tutakuwa tumemaliza upinzani. Alafu haya mengine yote yakaanzia hapo. Matukio ya wamezungumza mwana nani, katibu wa umoja mwenyekiti wa UVCCM yule Kurwa James nafikiri, mpwa wa rais, kwamba wapinzani wauawe, na akawataja kwa majina. Mkuu wa wilaya ya Arusha wa sasa Kihongosi, anasema wauawe. Haya yote tunaiambia ICC ichunguze yote haya, idadi ya victims, aina ya makosa yenyewe na aina ya walalamikiwa ambao tunawalalamikia, halafu ajiridhishe kwamba kwa criteria hizi ambazo mahakama imezisema haya ni makosa dhidi ya ubinadamu, ayafanyie uchunguzi rasmi, halafu hatua zingine zifuate. Kwa hiyo hii ni hatua za awali kabisa. Kesi haitaanza kesho au kesho kutwa, nafikiri au kesho kutwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.